Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Romy Jons. Kajala Masanja bana aliweza kuposti picha yake safi kabisa, mambo ya TBT, nakwambia ni throwback kwake. Aliposti picha akiwa kwenye ndege, lakini Romy Jons amemfuata hapa kwamba kulingana na vitu ambavyo anapitia, matatizo ambayo anapitia mwanadada Kajala Masanja, shida nyingi, kudharaulika, kutukanwa na kufedheheshwa. Basi Romy Jons amemshauri dada huyu ambaye ni Kajala Masanja, basi asikilize wimbo wa Diamond Platnumz, kidogo utamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Huenda akaacha kujutia, huenda akawa imara tena na maumivu anayoyapitia. Kidogo wimbo kamtia nguvu akasimama. Ni wimbo ambao kikweli unajenga, wimbo ambao unatia hamasa, wimbo ambao unaonyesha kweli kuna wakati ambao tunapitia magumu, lakini Mwenyezi Mungu akiamua hayo magumu kuyafutilia mbali, yanapita kama upepo. Kajala aliweza kuposti picha hiyo akiwa amekaa kwenye ndege. By the way ni kwenye ndege, ukiona mdada akapendeza kweli kweli, yuko ndani ya chopa. Alafu akasema kwamba asema stop hyping people you can't call when you need help. Akasema kwamba throwback. Lakini Romy Jons akaja akasema kwamba Kajala nakuomba tumia nyimbo mpya ya mdogo wangu Diamond Platnumz hapo juu, au unaonaje rafiki yangu? Naomba utumie nyimbo ya mdogo wangu Diamond Platnumz hapo juu, au unaonaje rafiki yangu? Hiyo ngoma huenda ikakubadilisha mtazamo, ukawa kifikira, ukawa ni mpya, ukawa na akili nzuri na ukaacha kuwa unawazawaza na msongo wa mawazo ulionao ukakuondoka mara moja. Kwa hiyo utumie ngoma ya Diamond kwa kitu ambacho unakipitia kwa sasa. Stop hyping people you can't call when you need a help. Ndio maneno ambayo aliandika mwanadada Kajala Masanja. Sasa Romy Jons akamwambia tumia nyimbo mpya mdogo wangu yatapita. Huyo akamwambia kwamba Romy Jons, nyimbo yenyewe ni mbaya kama haujui tu. Wasema kwamba Romy Jons sure kabisa atumie hayo maneno, naamini atakuwa na kitu amejifunza katika maisha yake. Wasema Romy Jons, mwambie akaimbe taarabu mdogo wako itamfaa, nyimbo zimeshamshinda. Wasema Romy Jons, omba DJ uliyefutwa kazi uchafuni kama Mwijaku na Clouds FM. Tetesi zilizopo Mwijaku kashafukuzwa kazi pale Clouds na yupo yupo tu. Wanasema haha, ila Romy Jons kashindikana kwa kweli. Wanasema kwamba hapo naona tukanana. Wanasema Romy Jons huwa nakupenda sana upuzi wako ambao unaofanya. Wanasema Romy Jons nakuelewa sana mzee baba, Mungu akuzidi kukuweka kwa ajili yangu. Wanasema kwa Romy Jons, alafu wewe kama fala vile eti una comment vitu vya hovyo kama sio star. Wanasema Romy Jons, umeongea ukweli kabisa, atumie ngoma ya mdogo wako itamfariji kwa kipindi hiki ambacho anapitia magumu sana. Sasa Romy Jons, ngoja nimsaidie kumpa jina la nyimbo inaitwa Yatapita. Wasema Romy Jons, Yatapita by Diamond Platnumz, ni nyimbo bora sana. Akisikiliza nadhani atapata kitu na atakuwa stable. Wasema Romy Jons, eti mdogo wangu mwambie kaka asitumie jina la mzee Abduli hapo. Kweli tutaamini ni ukoo wa mzee Nyange na sio kujiita Diamond, kujiita Nasibu Abdul wakati ashamkataa mzee Abduli. Unasema kwamba Romy Jons ukoje kwani, lakini muache mwenzako na msongo wa mawazo. Unasema Romy Jons, njoo soma matusi huku. Unajikutaga unajua matusi, njoo usome matusi haya huku sasa yametradad. Wanasema kwamba walishaga malizana na Mondi wakati wa Wema. Wanasema kwamba Romy Jons, wewe nawe ni zero brain kabisa. Sasa asikilize nyimbo gani sasa? Kwani hapo kuna nyimbo ya maana? Kakako hajui kuimba. Huyu anasema kwamba unatumia tu hela za Konde Boy kweli, utachomwa na moto wa gesi. Wanasema mimi siwezi kukubali nikuache alafu nikuone unapendeza, unapanda ndege, unacheka na kuroga ise. Wanasema Romy Jons, mdogo wako kaimba nyimbo ya maisha kweli, inabidi asikilize ili imtie nguvu, awe mpya kabisa, aache kuwa na mawazo potofu. Ni wakati wake sasa kusikiliza hiyo ngoma imfundishe. Wasema Romy Jons wewe ni mchokozi eti asikilize nyimbo ya mdogo wako. Nyimbo gani yenyewe wala haivutii. Nyimbo ni ya watu ambao Wapo na msongo wa mawazo, lakini mimi sina msongo na mawazo, kwa hiyo naisikiliza nini kwa mfano? Akaja sema kwamba mzee lakini bado ni mafuta, huyu mwanamama ni mzee lakini bado anaonekana ni mzuri kweli kweli. Wasi kwamba Kajala 1 and 2 zote ni range Aristote. Wasi kwamba mtu wa majimjim, you are so inspirational. Wasi kwamba tushakuzoea, hakuna jipya tena hapa, mdangaji namba 1 TZ ni wewe. Wasema Frida Kajala mtoto wa mama mkwe, mama mkwe wake na Konde Boy anateseka ujue. Wasema kwamba range ya Konde umeuza sasa hivi una hali ngumu ya maisha, unapitia wakati mgumu kweli kweli. Wanasema kwamba huyo anayekupiga picha sijui yupoje. Wanasema kwamba umependeza sana, lakini wanasema kwamba usiangalie video zangu kama upo chini ya miaka 18. Wanasema kwamba Kajala Frida under my post nakupenda sana. Wanasema kwamba tatizo ni udangaji mwingi, kila dume unadunda naye, kila dume unempata unadunda naye. Wanasema kwamba makaburi sana, yani I love you, my lovely sister. Hata wakuongee vipi mimi still na stand na wewe miaka yote. Wanasema pisi ya kwenda kabisa hii. Wanasema kwamba mshakula Konde wewe, mshamkula Konde, mshamaliza pesa zake zote, sasa hivi imeshapotea. Bora urudi kwa P Funk Majani, labda atakuhurumia, mlee mtoto wenu Paula ambaye ameshindikana. Wanasema bora ya Konde penzi lenu lilikuwa la wazi, lakini kwa hivi sasa utaanza kulifichaficha penzi lako jipya mpaka basi. Wanasema kama mama Paula, kukupenda tu ndo kitu nakijuaga mimi, nakupenda kweli kweli. Wanasema kwamba so beautiful, enjoy mama Rao. Wanasema kwamba jamani, kuanzia lini Romy Jons kuwa na urafiki na Hamo Kajala? Urafiki au unafiki tu? Kaka mdogo huyo. Kwa hiyo mwafurahia anguko la Hamo na Kajala. Haya baba, tafuta maisha yako, acha kuonea gere maisha ya wenzako, mjinga wewe. Wanasema umependeza zaidi ukiwa na mume wako, wewe mwanamke, sema tu ndo hivyo, hujuagi. Wanasema kwamba Romy Jons, mdogo wako katoa nyimbo inahusu maisha. Umeisikiliza, lakini mbona kama vile maudhui yake yananigusa mimi. Salom Jones yeye ndo msanii, ndo mtu ambaye anahusika pia kwenye mambo ya muziki pale Wasafi, kwa lazima ngoma atakuwa ameshaipokea kitambo sana. Lazima atakuwa ameshaipokea na ameshaisikiliza vya kutosha. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.